Okay, baada ya taraka tatu ambazo Haji Sunday Manara amempatia aliyekuwa mke wake Zailisa, sasa Zailisa yuko huru. Target nyingi sana watu wanasema kwamba Zailisa anarudi kwa Dulla Makabila, na Dulla Makabila jana of course ni mtu mmoja kati ya watu ambaye pia ni kama alikuwa na furaha fulani hivi kwa kile ambacho kimeweza kutokea, na by the way alizama studio na muda wote ninavyokuambia atachia ngoma yake. Kama alivyoachana aliachia ngoma, na sasa hivi Zailisa yuko huru na anataka kuachia ngoma. So far target ya watu kwamba huenda Zailisa anarudi mikononi mwa Dulla Makabila. Hii pia umeiona wewe?
Wewe unataka Zailisa arudi mikononi mwa Dulla mara ngapi?
So mimi nataka.
Au unasema mara ngapi arudi mikononi mwa Dulla?
Kwa maana gani unasema hivyo?
Zailisa muda mrefu yuko kwa Dulla.
We.
Zailisa muda mrefu sana yupo na Dulla Makabila. Yaani Dulla Makabila zile zilikuwa anazifanya zile, mara hivi anaonyesha majonzi, mara yuko kwenye matatizo, anapitia maumivu ya kimapenzi. Dulla alikuwa anajua anachokifanya na alikuwa anafanya vile kutengeneza mazingira ya kupiga hela. Yaani Dulla alikuwa anafanya vile kutengeneza mazingira ya kupiga hela ili mradi Zai aaminiwe huku kwamba yeye kweli kamwacha Dulla, anampenda Haji, kumbe huku anapiga pesa zao. Yaani mzee akitoa mzigo, yeye na Dulla wanafanya vitu vyao. Kaka, Dulla Makabila na Zailisa walikuwa hawajaachana.
Hizo nyepesi hizo.
Kaka, hawakuachana. Na ndio maana unaweza ukaona ya kwamba tokea Dulla na Zai taarifa za kuachana kwao kipindi kile mwaka jana, nakumbuka mwaka juzi, mwaka jana, Dulla hakuwa kwenye mahusiano permanent tena. Hakuwa kwenye mahusiano ambayo wewe unayajua kusema haya ni mahusiano ya Dulla Makabila. Dulla na Zai kulikuwa kuna mchongo ambao walikuwa wameuseti. Dulla na Zai kuna mpango ambao walikuwa wameuseti.
We.
Na ndio maana leo hii Dulla ana furaha kwa sababu mbinu nani, mission yao imetimia. Mission imetiki.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wakati ambapo kulikuwa kuna sherehe ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto, baada ya hapo ilisemekana kwamba Zailisa alitokomea nyumbani kwa Haji Manara takriban wiki moja hivi. Unataka kusema kwamba alienda kwa Dulla Makabila?
Kaka, ukitaka nitakuaminisha kwa kitu kimoja hivi. Mtu akisema jambo kukuhusu wewe, ile jambo ni baya kukuhusu wewe, kama sio la kweli utachukia sana. Kwa nini mtu huyu amekusingizia? Lakini kuna mtu mwingine ata relax, ataona ili jambo sio la kweli, sasa mimi linaniuma nini? Lakini kuna wengine jambo lile kama la kweli basi atachukia kweli kweli. Sasa hili jambo la Dulla na Zailisa kutoka kipindi kile ambacho Maimartha aliliibua, hili jambo lilikuwa na ukweli, na ndio maana Haji Manara akaja kupaniki.
Kwa aligusa pale pale.
Aligusa pale pale, ndio maana Manara alikuja akapaniki, kwa sababu kama lingekuwa sio la ukweli Haji asinge paniki. Kaka, mimi unaona mimi jambo kama sio la kweli na kupuuza. Anakuja kusema sijui si bana jamaa sijui hivi nini, halina ukweli yani. Yaani unanisingizia sio la kweli. Mimi nakuona huyu jamaa hamna kitu.
Lakini kama kweli.
Kama ni kweli linaniuma, kwa sababu si la kweli, unatoa siri zangu mbaya. Kwa hiyo ile siri ya Zai kuondoka kipindi kile mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi kile ile ilikuwa ya kweli, ndio maana Haji ilimuuma mpaka akaenda kumshtaki Maimartha. Ile ilikuwa ni kweli.
Kwa hiyo sasa hivi ni sherehe kwa Dulla Makabila.
Hii ni sherehe, sio kwamba sherehe kwamba wameachana nini? Wameachana na Haji. Dulla uko anajilia vyake kaka. Yaani ni sherehe kwa Dulla kwa sababu mission imetiki. Mchongo walioupanga umetiki. Kwa sababu sikiza nikwambie.
Unatuaminisha lakini
Sio kama nakuaminisha kaka, mimi na kitu fulani ya kusoma saikolojia ya mtu. Yaani mimi nikikuangalia tu, nikikuangalia sura yako jinsi ulivyo, naweza nikajua mdogo wangu unawaza nini. Mdogo wangu kuna matatizo gani yanakusumbua, kuna mpenzi anakusumbua, kuna hivi. Yaani nikikuangalia tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia design ambavyo Haji na Zailisa wanapokuwa kwenye matukio. Hata zile picha zao za karibu tulikuwa zikionyeshwa, zikipigwa, zikipostiwa. Ukiangalia sura zao unaona kabisa hapa hakuna ndoa.
hakuna ndoa.
Hakuna ndoa. Sasa Ndoa ya Zaylissa na Haji ilikuwa ya maigizo, lakini mpigaji alikuwa mwingine. Kaka mjini, na ndio maana Haji akastuka, akaona kumbe hao wananichezea. Sasa ngoja kitoto cha miaka 18 kimekuja likizo, akaanza kukichokoza kukinani, sasa ngoja mimi nile mtu na mwanae. Nakwambia sio kama tunaongea tunafurahishana, lakini mimi naongea kitu ambacho hutaenda kukisikia kwingine popote.
Lakini pia tuliona picha zikitrend za Dulla Makabila kashika mbuzi, watu wakajiuliza wale mbuzi wa Dulla Makabila wana maana gani? Wengi wakisema kwamba kafara ya Dulla imefanikiwa bwana, mganga wa Dulla basi apewe zawadi yake bwana.
Ndugu yetu Dulla tunamjua. Dulla kwenye waganga nchi hii hakuna msanii wa kumkamata. Na ndio maana aliweza kutengeneza mbinu za kumfanya Manara ashindwe kushtukia mapema kwamba Zaylissa akafuata nini kwake. Dulla aliweza, wanakwambia kwamba kuna watu wanakwambia ile kumfunga mtu, kumfunga mtu mawazo yake aone anapendwa. Si unajua wale wataalamu wazee wa wataalamu wale. Aliweza kumfunga Haji Manara kuona ya kwamba anapendwa, kumbe kuna ishu zao za michongo walikuwa wameziseti. Kwa hiyo unaweza kusema ya kwamba Dulla Makabila alikuwa anaijua ishu nzima.
Alikuwa anajua mchongo mzima.
Chongo mzima alikuwa anaujua, na waganga wa Dulla Makabila ndio wamemaliza mission pia.
We.
Wamechangia.
Kwa hiyo hii yote ni kwamba Dulla Makabila ndo katengeneza.
Kaka sio kama katengeneza tu. Dulla kaka amefanya issue nzima leo iwe hivi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wewe angalia namna Dulla ambavyo alikuwa anamzodoa Haji Manara. Wewe unaweza kuangalia tu maneno alikuwa anamchoma Haji Manara. Angalia nyimbo zake alivyokuwa anamuimba Haji Manara. Hapo ndio unaweza ukajua kwamba Dulla kuna kitu na Zai walikuwa wamedhamiria. Yaani alikuwa anaona kabisa wanachuma pesa kwa mtu ambaye hajielewi. Siji mzungu hivi mzungu. Yaani alikuwa anajua kabisa wako kwa mtu ambaye wanajichotea. Na ndio maana leo hii unaweza kuona Zaylissa kaachana na Haji Manara, lakini ukipita vitu anavyoviposti, angalia kwa kitu alichokiposti, anakuambia kwamba mission yangu imetiki, sasa nakwenda kuwa Zai mpya. Ndio na kitu alichokiposti. Anakwenda kuwa Zai mpya. Mission imetiki. Alienda kwa Haji Manara anaolewa, kipindi kile alikuwa na followers sijui 10,000, sasa hivi ana followers milioni 1. Umeona? Uone kama mtu kafanikiwa.
Wanasema drama pamoja na Manara za muongezea Zaylissa umaarufu.
Sio zinamuongezea, zinazidi kumpush, kumuinua. Na Zaylissa akafaidika kuliko wanawake wote ambao Manara amewahi kuoa. Yaani katika wanawake wote ambao Manara amewahi kuoa, mwanamke ambaye amefaidika na Haji Manara ni Zaylissa.
Na pia nimeona
Na ndio mwanamke ambaye katoka kwa Haji Manara akiwa yuko kwenye uambasada na makampuni mengi.
lakini pia nimeona Rushaynah akifurahia hichi kitu ambacho kimetokea.
Sasa Rushaynah lazima afurahie. Na sikiza nikwambie dada, nani brother, kaka. Rushaynah lazima afurahie. Unajua kwa nini anafurahia Rushaynah?
Kwa nini?
Hivi unajua kama Rushaynah na Zaylissa wanaongea? Siri za Zaylissa, Rushaynah za Manara zilikuwa zinapenya. Bwana huyo mzee vipi? Kuna message juzi kati zilivuja hapa za Rushaynah. Uko unaziona zile message? Kwa nafikiri zile walikuwa hawatumiani na huyo. Kaka, watu wanawake wa mjini hao wanakijua wanachokifuata kwa Manara. Wanawake wa mjini hawa masista du ambao Manara anawapenda wanakijua wanachoenda kukichukua kwa Haji. Na Haji sasa hivi hakuna msichana wa mjini ambaye Haji atamfuata sasa hivi amkatae. Na sio kama anamkubali kwa sababu anampenda kwa mapenzi, anamkubali kwa sababu anajua anaenda kwenda kutengeneza maisha kwa Haji. Yaani limekuwa chimbo la Haji Manara limekuwa chimbo la kuwapeleka dada zetu mjini. Anakuambia kwamba Haji imekuwa sehemu, unapoolewa na Haji imekuwa sehemu ya wewe kukufanya ufanikiwe mjini kimaisha. Makampuni yatakuja, Ustaa utakuja, followers zitakuja, utafungua maduka kutokana na jina ambao amekupa, amekubrandi Haji Manara. Na dada zetu hawa wanajua Haji Lawi hata atoke aseme ya kwamba mimi natafuta mwanamke mwingine aoe, au dada zetu wa mjini hawa, hakuna mwanamke ambaye atakataa, kwa sababu anajua kabisa mimi nikienda kuolewa na Haji mwaka mmoja, target zao pia wataka miaka mingi. Mwaka huu wanawake sio kama Haji ndio wanataka mwaka mmoja, wanawake wenyewe wanataka mwaka mmoja. Yani kama vile unaweza ukachukulia kwamba kwa mfano hizi kazi wanahitaji kazi zile za muda mfupi za mikataba zile. Yani zile kazi za kufanya kwa mikataba ndio ndoa za Haji Manara zilivyo. Yani bwana anataka kazi kwa mwaka mmoja au miezi 6, najua katika hiyo mwaka mmoja au miezi 6 nitatoka hapo na followers milioni 1, nitatoka hapo na endorsement kibao, nitatoka hapo nitakuwa nishajifungua biashara zangu, nimeshajenga, nina gari. Ndio hicho anachofanya dada zetu. Haji astuke, anapigwa.
Kwa lugha nyepesi kabisa tunaimaliza hii kwa sababu time yetu inatuacha. Ni kwamba watu wajipange sana pindi ambapo wanaoa mastaa.
Yeah. Watu wajipange wanavyooa mastaa, lakini kitu kimoja labda niwakumbushe vijana. Wanawake hawa kuna muda, unajua mwanamke kuna jinsi ya kuishi naye. Wanaume wengi wanafeli kuishi na wanawake kwa sababu ya namna ambavyo wanavyowatreat. Mwanamke unatoka muda mwingine umtreat kama mtoto. Watu fulani wa kupaniki paniki. Sasa kwa mtu kama Haji ni mtu fulani wa kupaniki sana. Umeona? Na kupaniki sana ni mtu fulani ambaye wanakuambia kwamba kuna, umesikia juzi kati kwamba mtu ana gubu. Gubu, unajua gubu? Mtu fulani wa gubu. Sasa wanawake hawa kuna namna muda mwingine ukimwona amekuja juu mwanaume, kama na wewe ukija juu unaweza ukamtia makofi. Umeona? Unaweza mkapigana. Sasa unatakiwa utafute namna ya kuituliza nani yake. Sasa ndugu yetu anashindwa, ndugu yetu ana hasira, kaka yetu ana hasira. Mwanamke akimletea hizo, yeye anaona talaka, nganja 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 kwenu. Hapo ndo anapoharibu. Ajifunze kwanza namna ya kuishi na wanawake, kuwa treat vizuri wanawake. Ni watu ambao muda mwingine wanapaniki bila sababu yoyote ya msingi. Sio, unanielewa? Kuna muda mwingine wanapaniki bila sababu ya msingi. Kwa hiyo wajifunze namna ya kuishi nao, kwamba hapa huyu mtu yuko kwenye hali gani. Hata na wao pia wanawake, sisi ndio kwa hivyo. Lakini sisi tunatakiwa tuwe nao makini zaidi, na ndio maana hata vitabu vya dini vimetuambia tuishi nao kwa akili, sio kwa kutumia.